Brush ngapi? Unapaka makeup na brush au unapaka na mkono? Ndio hii hapa ambayo iko round, usikose brush ya kuchania nyusi. What's up my love, karibu tena kwenye channel yetu ya urembo. Kama wewe ni mpya, naitwa Vivianatz. So leo naenda kuonyesha brushes ambazo zitakusaidia wewe katika swala zima la upakaji wa makeup. Na brush ambazo unahitaji ni chache tu. Kama ni makeup artist basi unahitaji brush nyingi kwa sababu matumizi ni mengi, lakini kwa matumizi binafsi unahitaji brush chache tu. So mimi nimetumia hizi brush hapa, hizi ambazo unaziona. Unahitaji brush kwa ajili ya kuchania nyusi au kwa jina lingine inaitwa spoolie. Sometimes ukinunua hizi aina za wanja za kuslide unakuta unapata brush ndani yake. I mean, upande mmoja wanja, upande mmoja brush, but either way hizi zinauzwa peke yake peke yake. Nyingine ni brush ya foundation. Brush ya foundation inafanania hivi, iwe bapa hapa, okay? Hii ni brush ya foundation, alafu pia nywele zake ziwe nyingi zimerundikana pamoja. Hii ni mfano wa hii brush ya foundation pamoja. Kama unatumia brush kupakia foundation, hakikisha iko very soft kiasi kwamba ukiwa una tap hivi, una tap vizuri, yani foundation inapita kila sehemu, okay? Kama huna hii brush ya kupakia foundation, basi tumia beauty blender. Na kuonyesha ni chafu kwa sababu nimetoka kufanyia hii look. Kwa beauty blender hiyo hapo, bidi brush ya poda hii hapa inakuwa yenye pana, imechanua vizuri, mfano huu hapa au nyingine mfano huu hapa. Hizi ni aina ya brush za nini? Za poda, zinakuwa zinafanania hivi. And then kuna brush kwa ajili ya eyeshadow. Ukiwa na kabrush kamoja kama haka kwa ajili ya eyeshadow, hakikisha tu kama hii haijachanua sana na wala haijajifunga sana. Kwa hii ina uwezo wa kupitisha humu vizuri, au nikatumia hapa, nikatumia wapi. So brush kwa ajili ya eyeshadow, kupakia eyeshadow hiyo hapo. Kwa hiyo ambayo ndio mimi nimetumia kufanyia huu muonekano ambao unauona. And then pia unahitaji kuwa na brush bapa. Hii hapa brush bapa, mimi naita brush bapa. Hii brush guys ina kazi nyingi sana. Hii nimetumia hii brush ku conceal, kuchongea, kupaka concealer kwenye nyusi zangu. Na pia hii brush nimetumia kupakia eyeliner, nimetumia mascara na hii brush, nimetumia hii brush kuchovya kwenye mascara yangu kwa sababu sikuwa na eyeliner, kutumia kama eyeliner. Kwa hiyo brush ambayo iko bapa hivi, ambayo ina ufito mwembamba kama hivi, ni nzuri sana, ina matumizi mengi sana. Brush nyingine ambayo unatakiwa kuwa nayo ni hii brush ambayo kama imechongeka upande mmoja mrefu upande mmoja mfupi. Hii hapa nimetumia kucontour pua yangu. Hii pia una uwezo wa kuitumia kwenye kublend nini wanja au eyeshadow yako. Hii unaweza ukatumia kama kupakia eyeshadow hapa hizi za mng'ao. Okay. Hii brush ni ya kawaida tu, ni ndogo ambayo imechanua. Hii unaweza kutumia kama kupakia setting powder huku chini ikakaa vizuri, setting powder ikawa imepakiwa vizuri na imekaa vizuri. And then na brush kwa ajili ya blusher, hiyo yenyewe na yenyewe round kidogo pana pana, inatumika vizuri kublend, ita blend vizuri sana blusher yako. Kwa mfano hapa ningekuwa sasa hapo nimekosa kabisa brush, ningetumia moja ambayo muhimu sana, hii ya foundation, ya eyeshadow na hii hapa ya eyeliner. Nikiwa na hizi brush, sawa, na brush ya poda, sawa, mimi hapo nakuwa nimemaliza. Kwa hiyo una uwezo wa kusurvive na hizi brush 1, 2, 3, 4, 5, brush 5 hizi ukasurvive nazo, labda za cha sita ukaongeza hii nini, beauty blender. Kwa hiyo brush ya foundation, brush ya poda, brush ya hii hapa ya kupakia concealer, brush bapa na brush ya kuchania nyusi na brush ya eyeshadow. Don't miss hii guys. Nenda upande mmoja utapakia contour, upande huu mmoja utapakia, uta blend concealer yako vizuri kabisa, sawa eh? Yeah. So kwenye swala zima la brush tumemaliza. So see you kwenye video ijayo, tuendelee kwenye darasa letu la hivi hii series ya nini, vifaa vya makeup, sawa eh? Bye for now. Comment hapo chini kama umejifunza kitu, na je, wewe unamiliki brush ngapi? Brush ngapi? Unapaka makeup na brush au unapaka na mkono?